Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa jina anaitwa Ahmed Sharif. Kwa wanaonijua ni mkurugenzi mtendaji wa iTravel Hajj and Umrah na iTravel Tours Company Limited. Mimi ni mkurugenzi kwa taasisi hii na tunashughulika na masuala ya haji na umra pamoja na usafiri mwingine wa anga. Alhamdulillah, leo hii tunakamilisha semina yetu toka ilipoanza kwa Tanzania bara na pia jana tulikamilisha Tanzania visiwani. Na alhamdulillah pia tena nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuwezesha kufika hadi leo hii na kutuwezesha kufanikisha shughuli zote, taratibu zote na maandalizi yote ya haji ya mwaka huu. Alhamdulillah. Kwa mwaka huu iTravel itakuwa na mahujaji 67 na tutakuwa na grupu mbili. Mahujaji 22 watatoka visiwani na mahujaji 45 watatoka hapa bara. Alhamdulillah, ni hatua kubwa tumepiga toka tulipoanza na mpaka sasa tunapoendelea. Na alhamdulillah, lingine la kushukuru Mungu ni kwamba mahujaji wote tuliowaandikisha kwa mwaka huu wote wamepata visa na matayarisho yao yote yamekamilika. Hakuna hujaji kwetu aliobaki kwa kukosa visa. Alhamdulillah. Pamoja na changamoto kubwa zilizokuwepo na utaratibu uliobadilishwa na Wizara ya Haji ya Saudia, lakini alhamdulillah tumefanikiwa kukamilisha kila kitu. Kwa upande wa maandalizi ya safari, maandalizi yote yamekamilika kwa 100%. Alhamdulillah, tunashukuru. Upande wa usafiri kwa Tanzania bara tutasafiri na Fly Dubai kama tulivyoelezana mwanzo, na wa visiwani watasafiri na Saudi Airlines. Wao watasafiri siku ya Jumatatu kuamkia Jumanne, na sisi hapa kutokea bara tutasafiri siku ya Jumatano. Upande wa hoteli Maka tumekamilisha, kila kitu kiko sawa. Upande wa chakula Maka pia nayo iko sawa. Upande wa usafiri wa treni nao tiketi zishakatwa, ziko tayari kutoka Maka kwenda Madina. Upande wa hoteli Madina na wenyewe umekamilika. Na alhamdulillah hoteli zetu ni zile zile ambazo tulizozitaja. Kwa Maka ni Best Western Ajiad, na kwa Madina ni Wardat Rayyan. Kwa hiyo hakuna mabadiliko kwa upande wa hoteli. Alhamdulillah, tunashukuru hilo tumeweza kulikamilisha. Na kwa Maka ni kama kilomita 1 kasoro pointi 1 kutoka hoteli kwenda haram. Kwa hiyo ni mwendo wa dakika 10, kwa mtu ambaye anakwenda haraka ni dakika 7, na kwa mtu ambaye ataenda kidogo kidogo ni dakika 15. Kwa hiyo yote iko ndani ya uwezo wa mtu kusali sala tano zote katika msikiti wa haram. Kwa upande wa Madina ndio karibu kabisa, kwa sababu ni kama mita 400 tu. Kwa hiyo na kwenyewe mtapata sala tano zote za jamaa katika msikiti Nabawi. Kwa hiyo kwa hili tumewarahisishia na tunawawekea hoteli karibu, ni kwa sababu hiyo, hakuna sababu nyingine. Mnatoka Tanzania mnakwenda kuhiji Maka, mnakaa Maka ili mpate sala za jamaa zote pale. Ndiyo furaha yetu na ndiyo lengo hasa la kwenda kufanya ibada, kwa sababu kule mnakwenda kufanya ibada, hamwendi kufanya picnic. Kwa hiyo kwa maandalizi yote yameshakamilika. Kuna jambo la maji ya Zamzam. Kuna jambo la maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam inawezekana kwa kuletewa maji kabla nyie hamjarudi huku. Huo utaratibu unafanywa na mashirika ya ndege, na kusema kweli Saudi Airlines washaleta maji ya Watu wanaondokea visiwani. Kwa hiyo maji ya Zamzam yashafika. Kwa hiyo isifike kule ukadai lazima uchukuliwe maji ya Zamzam. Kama yatakuwa yameshakuja huku, tutakupeni taarifa maji yameshakuja huku. Kwa hiyo swala hilo liwe vichwani mwenu kufahamu hilo. Baada ya hapo, safari yetu inajumuisha siku 21 kuanzia kuondoka mpaka kurudi. Na tutaondoka tarehe 28 kwa hapa, lakini kwa Zanzibar wataondoka wao ni tarehe 27, lakini kuamkia tarehe 27 kuamkia 28. Kwa hiyo wao watatutangulia kwa masaa machache. Katika safari hiyo tutashukia uwanja wa ndege wa Jeddah. Tunashukia uwanja wa ndege wa Jeddah, lakini kwa sababu tunasafiri na Fly Dubai, tutapita Dubai Transit. Na Dubai tutaingia alfajiri na kuondoka kwenda Jeddah, ndege yetu itakuwa ni saa 8. Kwa hiyo tutakuwa na masaa kadhaa ya kukaa pale. Tutaposhuka Jeddah, sasa ndo taratibu za mabasi zitaanza kutokea pale kuelekea Maka, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya ila kutumia mabasi, na wizara ndio imeweka utaratibu huo, na nyewe wenyewe mtaona utaratibu ulivyo. Kwa hiyo tutaondoka pale Jeddah mpaka Maka. Tutakapofika Maka tutaanza na ratiba za kawaida, ibada za kawaida pamoja na semina zitakuwepo. Tunatarajia tarehe 4 Juni au siku ya 8 tutakwenda Mina. Utaratibu utapangwa kule, mtaelekezwa mabasi saa ngapi kusubiri na kadhalika. Baada ya hapo, siku inayofuata tutakwenda Arafa, Muzdalifa, Muzdalifa Mina inayofuata tutarudi Mina, alafu Mina Maka ambayo ni siku ya 12. Siku ya 13 tutakuwepo Maka, na siku ya 14 ambayo ni tarehe 10. Tarehe 11 tutaondoka Maka kwenda Madina kwa treni ya umeme. Tarehe 12 tutakuwa Madina, tarehe 13 tutakuwa Madina, tarehe 14 tutakuwa Madina, tarehe 15 tutakuwa Madina, tarehe 16 tutakuwa Madina, tarehe 17 tutaanza safari ya kurudi nyumbani. Hapa tutaingia tarehe 18 saa 10. Saa 10 mchana au alasiri. Kwa hiyo mpaka kutoka na nini, kwa sababu watu watakuwa wengi, unaweza ukafika mpaka saa 12 mpaka ufike nyumbani saa 1, kitu kama hicho. Kwa hiyo hii ndio utaratibu wa safari yetu utakapokuwa. Na hizi ni ratiba ambazo kila mtu atakuwa nayo. Kila mtu atakuwa nayo kwenye folder yake tutamwekea ili ajue taratibu zote zinakwendaje. Pia nimesahau kuzungumzia kutakuwa na ziara Maka na Madina, pia kutakuwa na ziara. Madina tutakuwa na siku maalum ya kwenda Raudha kwenye kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo inategemea na ruhusa tutapata lini, lakini sisi tumeomba tarehe 14 na inshallah Mwenyezi Mungu akifanya wepesi tutaipata katika siku hiyo. Hapo ni upande wa safari. Sasa kwenye safari, swala la mabegi, mzigo na kitu kingine muhimu nimesahau ni kwamba siku tutakayorudi kutoka Madina, kwa sababu tutaondokea Madina, hatutaondokea Jeddah tena. Tutaondokea Madina kurudi Dubai, Dubai kurudi Dar es Salaam. Siku tutakayoondokea Madina tutapita Dubai, kwa sababu Dubai kutakuwa na muda mrefu wa kusubiri ndege ya kuja Tanzania. Tume arrange hoteli, kwa hiyo mkifika airport pale mtafanya process za kutolewa, mtapandishwa kwenye mabasi, mtapelekwa hoteli, mtapumzika mpaka siku ya pili. Yaani ni masaa kama 12. Kwa hiyo mpaka, lakini inakuwa siku ya pili yake. Kwa hiyo siku ya pili mtachukuliwa kutoka hoteli, mtaletwa airport kwa ajili ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo kutakuwepo na kupumzika. Kama nilivyosema, upande wa maji ya Zamzam, maji ya Zamzam ni jukumu la taasisi kununua maji ya Zamzam kwa kila hujaji, na mashirika ya ndege yamejitolea kusafirisha maji ya Zamzam bure bure kabisa. Kwa hiyo njia ndo hizo mbili, ima mtasafiri nayo siku ya kurudi Au shirika la ndege litayasafirisha, litayatanguliza, mtayakuta huko. Na maji ya Zamzam yanaruhusiwa kwa kila hujaji ni lita 5 tu, huwezi ukazidisha zaidi ya hapo. Na hayo maji kama nilivyosema yanaletwa bure. Kwa hiyo katika kilo zako ulizopewa maji hayo hayahesabiki. Kwa hiyo kama watatuletea mapema, ina maana mtakuja kuyakuta huku maji yashafika. Kwa mfano watu wa Zanzibar maji yashafika jana, yako tayari yameshafika kwetu. Kwa hiyo watakaporudi tutawapa maji yao, na nyie mtakaporudi, ikiwa watayatanguliza tutawapa maji yao, ikiwa hawajatanguliza mtakuja nayo wenyewe. Na mara nyingi kuna kesi ndogo ndogo zinatokea kupotea kwa maji. Sasa hii itatusaidia sisi kupata maji. Kilo tunazoruhusiwa kwenda nazo au kurudi nazo ni kilo 30 kwenye begi la chini na kilo 7 begi la mkononi. Kilo 30 begi la chini na kilo 7 begi la mkononi. Ili naomba tuelewane vizuri kabisa. Begi la chini unaweza kuwa na pisi 2, haina shida, lakini isizidi kilo 30. Begi la mkononi ni hilo begi moja na yenyewe isizidi kilo 7. Huu ndo utaratibu wa safari kwenda na kurudi. Ikizidi kuna mambo mawili: ima ulipie excess baggage ambayo gharama yake ni kubwa sana kuliko hicho kitu ulichonacho ndani, au upunguze uache mzigo wako airport. Kwa sababu nadhani dola 28 kwa kilo
28 sawa na
takriban 70,000 inafika kwa kilo moja hii, itakapozidi zaidi ya kilo 30.
kilo moja.
Kwa watu wazoefu wa safari nadhani wanafahamu vizuri. Hizi ni tahadhari tunatoa ili kila mtu ajue. Na wakati wa kwenda sidhani kama tutakuwa na mizigo mingi, ila wakati wa kurudi, kwa uzoefu wetu, watu wengi wananunua vitu kule kuja navyo huku. La msingi ni kwamba lazima ujue unatakiwa urudi na kilo ngapi. Kilo za kurudi ni kilo 30. Kwa hiyo utakapozidisha ujue utakumbana na hilo tatizo la kulipia, au watakwambia basi toa vitu vyako unavyoona havina maana, viweke pembeni, upunguze kwenye mzigo. La, una uwezo wa kununua kilo, sisi hatuna tatizo. Utapigiwa hesabu kilo zako zilizozidi pale pale, utalipia, utakuja na mzigo wako. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo tuyafahamu. Begi la mkononi. Begi la mkononi halitakiwi liwe na vimiminika, maji, dawa, mafuta. Haitakiwi iwe na vitu vyenye ncha kali, mkasi, wembe, kisu, silaha, sindano. Hivi vitu havihitajiki kuwa na begi, katika begi la mkononi. Wameruhusu kama mafuta kiasi, perfume kiasi, wameruhusu kiasi fulani, na ukienda navyo hawakukatalii. Ukifika pale security wanatoa wanatupa. Hata uwe na perfume ya thamani ya shilingi milioni 1 wataitoa wataitupa, au watatoa watachukua wao kwa muda wao, lakini hutoruhusiwa kupanda nayo kwenye ndege. Sasa haya mambo ni ya msingi kwa sababu yanaturahisishia katika safari yetu iwe nyepesi, kwa sababu utazuiwa, toa, pangua, weka, rudisha, umeona inapoteza muda. Na hatuhudumiwi peke yetu I Travel, tunahudumiwa watu zaidi ya 200 300 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ili twende pamoja ni muhimu kujiandaa na vitu kama hivi. Kwa upande wa wanaume, begi la mkononi itabidi liwe na ihram ndani, kwa sababu mkifika Maka na Dubai pale mtabadilisha, mtaingia kwenye ihram, ambapo ndio mkifika mpakani miqati mtatia nia. Kwa hiyo ni muhimu kuwa nayo ihram Kwenye begi la mkononi. Ukiliweka chini ina maana hulikuti tena mpaka Jeddah. Kwa hiyo itakulazimu ukifika Dubai airport pale ununue ihram, na bei ya pale ni mara tatu mara nne kuliko ya hizi ambazo sisi taasisi tumewapa. Kwa hiyo haya mambo ni ya kuzingatia sana katika safari yetu. Jambo lingine katika safari yetu mwanzo mpaka mwisho inahitaji subra ya kutosha kabisa. Inahitaji subra ya kutosha kabisa, kwa sababu kwanza tujue tunaenda kufanya ibada, na ibada ina misukosuko kila sehemu. Kwa nini nasema tunahitaji subra? Kwa sababu tuangalie muda tunaotakiwa kufika airport, saa 10 au saa 9. Unakaa saa 9 mpaka ndege itaondoka saa 2 kasoro dakika 5, wewe uko airport unasubiri, unafanya maandalizi. Kwa hiyo pale peke yake inahitaji subra. Ukifika Dubai tena utoke kwenye ndege ukae airport, ulale pale, ujigaragaze, utafute kiti ukae, kunahitaji subra. Ukifika Jeddah nako mpaka upatiwe basi inaweza ikachukua hata masaa 3, 4, 5, kwa sababu hauhudumiwi peke yako au hauhudumiwi taasisi ya iTravel peke yake. Mahujaji kwa siku wanaweza kufika 500,000, 600,000 wanashuka eneo moja. Kwa hiyo kunahitaji subra. Kutoka pale kufika airport, kufika hoteli nako mpaka upangiwe chumba, uwekwe hapa, unakaa hapa, na yenyewe inahitaji muda, subra. Sawa, eh? Mkishakaa sasa hoteli imetulia, mshakula chakula, sasa pale kidogo subra inaanza kupungua, uvumilivu, kwa sababu kunaanza kuwa kumetulia. Lakini pia hata unapokwenda msikitini kunahitaji subra, kuna kugongana, kuna kusukumwa, kuna kusimamishwa na polisi, kuna kuzungushwa hapa usipite, pita hapa. Kwa hiyo yote mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari kunahitaji subra. Maandalizi ya kama taasisi, alhamdulillah, tunajitahidi kuyaweka hali ya juu kabisa katika matayarisho ya hali ya juu, lakini kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Taasisi kama taasisi haiwezi kufanya chochote. Vitu vinahusu mamlaka, sisi tunawezaje kuvifanya? Hatuwezi. Vitu vinahusu utaratibu wa basi, tunafanyaje sisi? Ndio umeshatolewa kuanzia alfajiri, basi litapita saa 12 alfajiri, linakuja kupita saa 8 mchana, ambayo iko nje ya uwezo. Hatuna namna yoyote nyingine ya kusema kwamba tutafute basi wakati ule tulete tuwachukue tuwapeleke. Kwanza hayana vibali ya kuingia kule basi utakalokodisha. Pili, haliwezi kufika Mina kwa wakati. Tatu, Mina kwenyewe haliingii. Sasa hata ukikodisha basi halina manufaa yoyote. Kwa hiyo inabidi usubiri basi ulilopangiwa na wizara. Kwa hiyo haya mambo najaribu kuweka wazi ili tujue tunakokwenda tutakutana na hali gani. Tutajitahidi kadri ya uwezo, viongozi wenu watapambana kadri ya uwezo kuweka kila kitu sawa, lakini kuna sehemu inafika kama taasisi inakuwa haina nguvu. Mina mwaka jana na mwaka juzi Watanzania wamepata shida sana, lakini si kosa la taasisi, si kosa la Bitha Tanzania, ni kosa la watoa huduma wa Mina. Sehemu ya kuingia watu 3500 wameweka nafasi 2800. Unafanyaje? Ushafika eneo hilo, ushapewa eneo lako ni hili, unafanyaje kama taasisi? Hamna njia, hamna njia ambayo mtu yoyote anaweza akabadilisha. Kama viongozi wa nchi, viongozi wa Bitha, viongozi wa taasisi hawana namna yoyote ya kuweza kubadilisha hilo swala, na ndio ushafika, huwezi ukasema mimi naondoka nitakuja kesho kutwa, tuache wengine waondoke, ibada itakuwa ishakupita. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ya kimsingi kabisa ambayo hayahusiani na taasisi, hayo yako nje ya uwezo wetu, lakini tutahakikisha kila kitu, kila jambo linaenda sawa insha Allah. Na mwaka huu tunaamini Upande wa Mina kutakaa sawa, kwa sababu tumebadilisha mtoa huduma kama nchi, kama Tanzania kwa ujumla tumebadilisha mtoa huduma. Mtoa huduma aliokuwa anatoa miaka 5 nyuma mfululizo ndo alikuwa anatufanyia hivyo visa. Kwa hiyo tunaamini mwaka huu mtoa huduma tuliompata atakuwa na huduma bora, na tumemchagua kwa sababu ya huduma zake ni bora. Kwa hiyo insha Allah.